Muungano na maendeleo ya wanawake. Mwalimu aliandika kitabu juu uhuru wa wanawake mwaka 1944. Huyu mwalimu alikuwa hatari kweli. 44 sijazaliwa, nilizaliwa baadaye baadaye. Yeye ameandika kitabu, lakini nataka niwasomee alichosema cha mwisho tu, paragraph moja, na ndio ya mwisho wa hiki kitabu. Mwalimu anasema, wanawake mliumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini watu wamewafanya mfikiri kuwa nyinyi ni kuku na nyinyi mmekubali. Mnafikiri hivyo, lakini ninyi ni tai. Nyosheni mabawa yenu ili muruke, msijiridhishe na chakula cha kuku. Kwa bidii zenu wenyewe na kwa msaada wa rafiki zenu, nasisitiza kwa msaada wa rafiki zenu, jitoeni katika hali hii ya unyonge mlionayo sasa, ili mfaidi uhuru na haki katika ulimwengu wenye amani. Hayo maneno ya mwalimu. Na mimi nataka nimalizie kwa maneno yangu. Hayo ni ya mwalimu. Ya kwangu mimi ni kwamba wanawake na wanaume wote ni binadamu na wote wana haki sawa. Tofauti zao ni za maumbile, na hakuna ushahidi kwamba wanawake wana akili ndogo zaidi kuliko wanaume. Na kwa sababu hiyo wote tuna haki ya kuwa wamoja, kwa sababu sisi wote ni Watanzania, wake kwa waume. Wanawake hawana shari ya wanaume, wala wanaume hawana shari ya wanawake, ni washirika hawa. Lakini nataka nimalize kwa kusema hivi, nyinyi kina mama lazima tujitoe muhanga katika kufanya kazi na kudai haki zetu, na serikali inayoweza kuwasaidia kudai haki ni ya CCM. Hao wa vyama vingine mimi sina hakika nao. Nataka niwaambie ukweli, maana hivi vyama tunajuana. Chama hiki kinachoitwa Chadema kiliundwa na mzee mmoja anaitwa Mtei. Na mzee Nyerere aliposoma madhumuni akawaambia hiki kweli ni cha upinzani, kwa sababu kweli chenyewe ni kinyume cha CCM. Wakati CCM inazungumza usawa, Chadema ilikuwa inazungumza mashindano baina ya watu. Wakati chama cha CCM tuna uhusiano na nchi za kisoshalisti zenye kudai usawa, wao msingi wao ni mashindano na mashindano ya wenye uwezo. Sasa Watanzania wenye uwezo wa kushindana wako wapi? Chama hiki chicho ninachokisema ni chama rafiki cha vyama vya kina Bush, vya kina Margaret Thatcher. Utasikia siku zote Margaret Thatcher anasifiwa na wao. Na vile vyama haviamini katika usawa, vinaamini katika ubepari ambao unaweza ukaua. Kama tungekuwa tunakwenda na sera hizo, tusingekuwa hapa. Ardhi ya Tanzania ingelikuwa imeuzwa yote kwa wenye pesa, na wanaume na wanawake wote wangekuwa hawana ardhi, tungekuwa tunapigana. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo tuhakikishe sisi wanawake wa Tanzania tunapigania kuhakikisha CCM inaendelea kuongoza.